Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Alafu kuna walinganizi wanaopoteza watu vibaya sana. Sasa hivi wewe zile propaganda zinazoenezwa dhidi ya Waislamu na nchi za Kiislamu, na wanaoeneza ni Waislamu. Mimi nitawapeni mfano. Sasa hivi wiki hii nafikiri kuna jambo mliona laenea ajabu, kila mmoja akutumia Saudi Arabia wana meli ya silaha walikuwa ipeleka Israeli, ikakamatwa na Wataliano, ikazuiliwa. Hivyo. Wanafiki wakubwa wale, na watu kwa ule ujinga waliokuwa nao wakabeba wakapeleka kuwa kweli hii meli ilikuwa imebeba silaha na kupeleka. Hebu niwaulize swali, wewe nyinyi wacheni kuwa wajinga sana. Hivi wale Mayahudi wataka silaha za Saudia ndio uwe watu? Si wao ndio wanatengeneza hizo silaha? Hebu kwa akili yako ya kuzaliwa tu, kabla sija kueleza hili jambo, ni urongo, lakini wewe ulizo swali, wao ndio wanaouza silaha ama wataka silaha za Saudia? Wana viwanda vya silaha, kutengeneza silaha alafu wakiwapelekea Mayahudi. Lakini hili lafanywa kusudi ili kuchafua nchi za Kiislamu, watu watoke nje ya taa ya viongozi, waharibu nchi zao. Yani mimi nauliza ni swali kiukweli, yani hatujui sisi Waislamu wafanyika nini Sudan? Wengi wenu hamjui chochote kinachoendelea Sudan, hamjui kama watu wafana njaa kule. Ushaona mtu amesimama afanya maandamano asema ndugu zetu wa Sudan wauawa? Mshaona hivyo? Lakini masala ya yukabirun almasail, malengo ni mengine ya kuharibu katika nchi za Kiislamu, kuleta mabalaa. Usokaa chini Muislamu ukasema sisi tuna matatizo, tutafanyaje kuyatatua matatizo yote? Sisi tuongeze matatizo mengine. Muonaje bwana tukiangusha Saudi Arabia kuwa hakuna tena nchi, na Jordan pia tuiangusheni, ibakie nini? Na Misri tuangusheni, tubakie mijidudu vule tu, hatuna mahali pa kuelekea. Umma hauna uongozi, hauna chochote. Yani sisi hatuna kitabu cha Allah kinachotuongoza, tumebaki sisi mambo yetu ni propaganda, ujinga ujinga, upuzi ndio unaoendelea. Alafu mtasema hao watetea, so tutaitetea ile nchi maadamu iko katika haki, na maadamu mwasema uongo tutawaambia watu. Ni kama kwa mfano leo vijana wengi wapotezwa, badala ya kurejeshwa katika Qur'an na Sunna, waadhimishiwa bwana mmoja aitwa Sayyid Qutb. Na utawasikia wale mahizbi Qutbiyun wakizungumza, utawasikia wasema alipoambiwa arudi nyuma akasema kidole changu hiki ambacho mimi nanyosha kwenye shahada wakati na swali hakiwezi kuandika kuomba msamaha kwa mataghut. Mwanzo uliza aishikiwa nini akanyongwa Sayyid Qutb, mbona hamsemi? Mwaka 1965 amepanga Sayyid Qutb na kikundi kumuua rais wa nchi. Jamani, jambazi. Wakagunduliwa na serikali na vyombo vya serikali kuwa walikuwa washapanga mpango wa kumuua rais. Sasa mimi nataka kuwauliza, nchi yoyote ikigundua kuwa kuna mtu fulani amepanga kumuua rais, yatakana ifanye nini? Impe askirimu, fahamu, na mandi ale akae. Umeelewa? Usilete mchezo wewe. Fanya mchezo wewe. Yani kuuawa kwa rais maana yake ile nchi haina mpango kabisa. Ni nchi haijielewi katika upande wa kijeshi, haijielewi upande wa chochote. Lakini nyinyi mwambiwa nini? Basi akasema kile kidole jambazi limekamatwa. Kama wale wengine wanaokamatwa wataka kuwaua viongozi wao wakauawa, ndio hivyo tu. Wala haikuwa kadhia ni kwa sababu ya Uislamu, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Hakuna chochote kwa mambo ya jihadi wala nini. Jamaa akakamatwa, amepanga njama na vijana wenzake kumuua rais. Na hili hatusemi sisi, wasema wenyewe Ikhwan Muslimin kwenye vitabu vyao, wasema kuwa amekamatwa sababu ni hii.
Na hili walijua, wala si Sheikh Rabi' alisema hivyo wala nani. Makina madakhila nyinyi mmesema wenyewe. Lakini mtaona vijana wapotezwa, hawarudishwi katika kurudi kwenye dini ya sawa. Kazi yao wao ni kuadhimisha watu ambao hawastahiki kuadhimishwa. Sasa baada ya kumuona huyu mtu kuwa ni hero, basi utasoma vitabu vyake. Ukisoma vitabu vyake ni ugaidi mtupu huko ndani. Ndio muona vichwa vya vijana hawaelewi. Badala ya kuwaregesha katika dini ya Allah, wakawavurumiza katika viwanja huko vya vita visivyoeleweka, wakaenda wakamalizwa kule. Tuna Qur'ani jamaa, innahu laqawlun fasl wama huwa bilhazl. Lau kama watu wangeshikamana kitabu kisawa sawa, wakakisoma, wakakifuata, wakakaa chini ya wanawavyuoni, wakawaeleza dini ya Allah yasemaje, basi leo tungelikuwa tuko mbali, twachelewa kwa muda mfupi tu. Lakini wapi bwana, wapi bwana, jamaa hufanya chuki hawa dhidi ya watu wa sunna, chuki. Wale wanaowaita wao katika kurudi katika ile njia ya sawa, hao ndio maadui. Wama huwa bilhazl innahum ay almukadhibina lirrasul sallallahu alaihi wasallam walilquran, hakika hao wanaomkadhibisha mtume sallallahu alaihi wasallam na kuikadhibisha Qur'an, yakiduna kaida ay liyadfa'u bikaidihim alhaqqa wa yu'ayyidu albatila, wapanga mipango na kufanya vitimbi kwa vitimbi vyao ili waiangushe haki na kuitia nguvu batil. Wa akidu kaida, na mimi pia napanga mambo na mipango liidhari alhaqi, ili kuidhihirisha haki, walau kariha alkafirun, hata wakichukia makafiri. Walidaf'i ma ja'u bihi min albatil, na kuzuia ile batil waliokuja nayo. Qala wa yu'lamu bihadha min alghalibi fa inna aladami ad'af wa ahqaru min an yughaliba alqawiy alalim fi kaydihi. Na hili jambo lajulikana, liko wazi. Binadamu bana ni dhaifu mno, hawezi kushindana na yule aliyemuumba subhanahu wa ta'ala. Lakini famahilil kafirina amhilhum ruwaida ay qalilan fasayalamuna aqibata amrihim hina yanzilu bihim aliqab. Wawache, wape muhula makafiri, wape muhula mdogo tu, kidogo tu, watajua mwisho wa jambo lao pale watakapoteremkiwa na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala.